Ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na
Na Yesu nasema, kwake Yesu
kwake Yesu nasimama. Nasimama.
nasimama, ndiye mwamba ni salama,
Haleluya, ndiye hakika ni salama. Ndiye mwamba ni salama.
ndiye mwamba ni salama. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaungama ya kwamba wewe ndiwe mwamba. Mungu wetu, tunataka kutoa shukurani na kuhimidi jina lako. Mungu wetu, wewe umejaa fadhili, na hiyo ndiyo sababu Bwana unazidi kufunua mkono wako miongoni mwetu na kutuongoza kutoka utukufu hata mwingine, na kutoka hatua hii na kwenda hatua nyingine. Tunatukuza jina lako na kusema ya kwamba unastahili. Ninaomba kila mmoja ujifunue kwake ili ajengwe juu ya mwamba. Ufunuo wa Yesu Kristo ni nani katika msimu huu, ili malango ya kuzimu Bwana yasiweze kuwa na uweza juu ya mtoto yeyote wa Mungu. Mungu wetu, fungua macho yetu ya kiroho, tupake dawa ya macho, tuweze kuona urithi wetu, tuweze kuona ahadi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba utufunike kwa damu ya mwanakondoo, na Bwana uwezeshe kila mmoja aweze kuwa na ushirika nawe. Tembea Bwana miongoni mwetu na uweze kutimiza mahitaji yaliyo katika maisha ya kila mmoja wetu, mahitaji kwanza ya kiroho na pia mahitaji ambayo yanahusiana na mwili huu. Tunajiweka chini ya uweza wako na mamlaka. Tunatukuza jina lako tukisema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati tukiwa tumesimama hivi, ningetaka tufungue Biblia zetu katika Luka 5. Luka 5 tuweze kusoma mistari kadha pale na kisha tukaweza kuketi baadaye. Luka 5 tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Natumai tuko pale. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana aongeze baraka kwa usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Kwa neema ya Mungu ningetaka kuongea juu ya kuingia kilindini kuweza kumiliki. Kuingia kilindini kuweza kumiliki.
Naamini ya kwamba Mungu atanipatia neema kwa huo muda ambao si mrefu niweze kuleta wazo hili ambalo niko nalo katika moyo. Kuingia kilindini. Kilindini ni mahali ambapo pako chini sana kule kwenye kina kuweza kumiliki. Tunaona Yesu Kristo amekuja pale, amepata akina Petro wanavua samaki, lakini na wamekuwa pale usiku wote na hawana mafanikio, hawana samaki, japo wamekuwa pale usiku wote. Na Yesu Kristo ambaye ni neno akaja. Nataka unifuate kwa makini, eh? Yesu Kristo ambaye ni neno akaja. Na alipokuja akaingia katika chombo, ni kusema ni merikebu ya Petro, akaingia katika chombo na chombo kikasukumwa kidogo ndani ya maji kuondoka pale kando kando, akaanza kufundisha watu mkutano wakiwa pale kwenye nchi kavu, akaanza kuwafundisha neno. Nabii anasema mahubiri ama uinjilisti ni wa kuita mwenye dhambi aweze kujua yeye ni mwenye dhambi, aweze kutubu dhambi zake na kumfuata Bwana Yesu Kristo. Lakini mafundisho ni ya kumweka mtu mahali pake ndani ya Kristo. Anasema evangelism catches a sinner, teaching places a man positionally. Uinjilisti unaita mwenye dhambi anakuja ili aokolewe, lakini mafundisho ya neno kule kumega mkate kunamweka mtu katika nafasi yake ndani ya Kristo. Na hapa Yesu Kristo anafundisha, na makusudi ya kufundisha neno ni kuweza kufunua urithi wako, uweze kuona urithi na uweze kumiliki. Kwa sababu nilisema hapa majuma kadha yaliyopita, sababu ya Mungu kufunua siri zake ama kufunua neno lake, hawezi kufunua kama hana nia ya kwamba wewe uweze kurithi kile ambacho kimefunuliwa. Mungu anafunua chochote kile kwa sababu mapenzi yake ni kwamba kile ambacho amefunua kiweze kuwa ni fungu lako. Ndio maana katika Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 29 inasema hivi: yale Mungu amefunua ni yetu na watoto wetu. Yale Mungu amefunua yanakuwa ni urithi wetu, ni fungu letu na watoto wetu, lakini yale ambayo amesaza hayo ni yake. Yale ambayo amesaza hayo ni yake, lakini yale ambayo amefunua hayo ni yetu na watoto wetu. Ndio sababu Mungu anafunua neno, kwa sababu ni mapenzi yake ya kwamba kile ambacho kimefunuliwa kikaweza kuwa ni urithi wako. Natumaini tunaona jambo hilo. Na angalia hapa, baada ya Yesu Kristo kufundisha, at the end of the teaching, ndio sasa urithi ukaingia, ama milki. Amemaliza kufundisha, sasa akawaambia chukueni nyavu na mtupe kwenye kilindi cha ziwa kule muweze kupata samaki. Wale samaki walikuwa kule kwenye kilindi, na Yesu Kristo alikuwa anajua wako wapi hasa, na akawaelekeza wakatupa nyavu. Na unaona wamekaa hapo usiku mzima, wamekaa usiku mzima wakijaribu kuvua samaki na hakuna kitu wanapata, mpaka neno mwenyewe akaja pale, na neno ndiye aliwaambia mahali ambapo samaki wanapatikana. Na neno mwenyewe akija miongoni mwetu, ni yeye anatupatia maelekezo na maagizo ya kile ambacho tunafaa kufanya. Na wakati walitupa nyavu kwenye kilindi cha ziwa, wakashika samaki wengi sana, mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. Na kuna kitu nataka uone hapa. Usiku mzima, usiku kucha, wamekuwa hapo, hawakupata samaki. Lakini Yesu Kristo anapotokea pale, yeye akiwa ni neno, kwanza anafundisha neno, na baada ya kufundisha neno anawaambia vile watafanya, na wakanasa samaki wengi sana. Wakanasa samaki wengi sana. Na nataka uone ya kwamba haikuwa ni ziwa tofauti, ilikuwa ni ziwa hilo hilo, lakini mwanzoni pale walikuwa hapa juu juu. Hapa juu juu ndio walikuwa wanajaribu kutafuta samaki wasiwapate. Samaki bado walikuwa kwa ziwa hilo, lakini hawakuwa katika hicho kiwango, walikuwa kule ndani. Lakini ziwa ni hilo hilo. Nataka uone jambo hilo. Mazingira hayakuwa mengine, yalikuwa ni hayo hayo, lakini sasa Yesu Kristo aliwaambia waingie pale kilindini, kule chini kabisa, waweze kupata samaki. Walikuwa hapo kwa ziwa hilo usiku wote na wasipate samaki. Na hawakupelekwa kwenye ziwa lingine, ni ziwa hilo hilo, lakini level tofauti.
Hebu nije nikuoneshe kwa njia nyingine ili uweze kupata wazo. Nabii anasema hivi katika ujumbe ambao unaitwa kuhesabu kinyume nyume, countdown. Anasema ya kwamba neno la Mungu linaambatana na mwendeleo wa uvumbuzi wa njia ya usafirishaji, transportation system. Njia ya usafirishaji inaambatana na neno la Mungu. Kwa mfano, wanasema wakati wa Luther hakukuwa na motokaa. Watu walikuwa wanatumia farasi na yule gari, ile gari ya kuvutwa na farasi. Wanatumia farasi na gari la kuvutwa na farasi wakati wa Luther. Na hiyo ndio sababu unasikia mpaka siku ya leo watu wanaongea juu ya horsepower, yaani nguvu za farasi katika kule kuvuta na kukimbia, horsepower. Hata zamani engine za gari walikuwa wanasema horsepower badala ya kusema cc, lakini siku ya leo wanasema cc, lakini zamani ilikuwa ni horsepower. Jambo hilo lilianza wakati wa farasi. Kwa hivyo wakati wa Luther ni farasi ambaye alikuwa anavuta gari hilo. Hiyo ndio ilikuwa njia ya haraka sana ya usafirishaji. Wakati wa John Wesley, akina Ford na wale wengine wote wakagundua kutengeneza motokaa, na motokaa ikawa na nguvu zaidi, mbali zaidi kuliko farasi, na ingeenda mbio zaidi kuliko farasi, na ikawa na nguvu zaidi kwa sababu ni mwendeleo. Wanazidi kugundua kitu ambacho kinawapatia nguvu zaidi katika usafirishaji na kasi zaidi, speed inaongezeka na nguvu zinaongezeka katika vyombo vya kusafirisha ama kusafiri. Unaona? Na wakati wa huo ni wakati wa John Wesley walikuja na motokaa. Wakati wa Philadelphia ndio wanasayansi walikuja na motokaa. Na baada ya John Wesley tukaingia kizazi cha Wapentekoste, na hao ndio wale ndugu wawili walikuwa wanaitwa Wright Brothers, walikuja na mambo ya kutengeneza ndege. Mwanzoni walikuwa na shida nyingi sana, kwa sababu walipotengeneza mara ya kwanza na wakajaribu kuruka na hiyo ndege kule Marekani, walianguka mara kama 84, kuanguka, inaenda inaanguka, inaenda inaanguka, mwishowe wakafaulu, ikaenda kule angani. Na kutoka hapo wakawa wametengeneza njia kwa ajili ya mwanadamu aweze kusafiri akitumia ndege mpaka siku ya leo. Na sasa ndege ikawa na nguvu zaidi, imepita motokaa bali zaidi na iko na spidi zaidi, inaweza kwenda kilomita 800 kwa saa moja ikiwa kule angani. Na hiyo ni ndege ya abiria, commercial airlines. Unaona, kilomita 800 kwa saa moja. Kama ni ile ya kijeshi hata huwezi kuongea, kwa sababu wakati unaona inaruka ya kwamba tuko na siku ya kitaifa, tuseme ni pale Nairobi, unasikia ndege hizo za kijeshi ambazo zinakuja kufanya somersault zitakuja hapo baada ya dakika chache. Saa hizo ziko Nanyuki na wanangoja zije hapo, na baada ya dakika 7 hivi, baada ya dakika 7 zimeshatoka Nanyuki na kufika Nairobi. Angalia hiyo speed. Hiyo ndio sababu wakati ule ndugu Julius Stadsklev kule Ujerumani, mtoto wake alikufa, mke wake alikuwa anapigia ndugu Branham simu, njoo ufufue mtoto. Na walikuwa hilo jambo hawakuchukua kama mchezo hawa wazazi, kwa sababu walienda wakaongea na mpaka viongozi wa kijeshi ya kwamba ndege itoke Ujerumani ivuke bahari ya Atlantic iende Marekani, ichukue ndugu Branham aletwe Europe, aombee mtoto, na hiyo ndege imrudishe Marekani kwa siku moja. Na ingewezekana kwa sababu ni ndege ya kijeshi, spidi iko juu sana. Isipokuwa wakati nabii alienda akaomba usiku mzima, asubuhi yake Mungu akamwambia usikemee jambo hilo, huo ni mkono wangu. Kwa hivyo haikuwezekana. Lakini kile nilikuwa nataka kuleta hapo ni kwamba niweze kuona speed ya jet hiyo ya kijeshi, na hiyo inaambatana na wakati wa Pentecost, ya kwamba kuna kitu ambacho hapa sasa kinaweza kuondoka kwenye ardhi na kuingia kule angani, zaidi ya motokaa, zaidi ya farasi na gari lake. Kuna kitu kinaweza kwenda kule angani. Na huo ni sawa na wakati wa Pentecoste, wakaanza kuwa na kitu supernatural, wangeweza kunena na lugha ambayo haijulikani. Ni sawa na aeroplane wakati upande ule mwingine wa usafirishaji. Lakini baadaye sasa mwanasayansi akaenda zaidi. Unajua ndege kuna kizuizi pale kinaitwa sound barrier, mambo ya gravity, ule mvuto wa kuleta vitu vinarudi kwenye ardhi. Ndege bado haiwezi kupita pale. Baada ya safari yake inarudi hapa duniani.
Sasa baadaye mwanasayansi akaja na chombo ambacho kinapita hiyo sound barrier, kizuizi cha sauti, na kwenda anga za juu, mahali ambapo mvuto wa dunia umeisha kabisa, na dunia haina uwezo wa kuvuta kile chombo kikarejea hapa. Unaona, na watu wakaanza kwenda kule anga za juu kupita gravity. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo, ya kwamba tuko kiroho, tuko wakati wa mwanaanga kiroho. Lakini kabla ya kuingia hapo, nilikuwa nataka kusema hivi, nilikuwa nataka niseme hivi. Unaona usafirishaji vile ambavyo unaendelea. Tumeona hapo kuna farasi akivuta gari lake, tumeona kuna motokaa na nguvu na spidi zinazidi kuongezeka kadiri wanavyoleta vyombo vipya katika vizazi. Kutoka hapo ni ndege inapaa kule angani, na kutoka hapo ni chombo ni mwanaanga, chombo cha kwenda anga za juu, spacecraft. Unaona? Nataka uone jambo moja, kama vile ambavyo tumesema pale juu ya Petro, wakiambiwa wavue samaki, hawakwenda kwenye ziwa lingine, ilikuwa ni ziwa hilo hilo, lakini katika kiwango tofauti. Na hawa watu walikuwa wanatumia vifaa ama materials za kutengeneza vitu hivyo vyote katika vizazi. Materials zote zilikuwa zimetoka kwenye ardhi, hazikutoka nje. Lakini wakati ilikuwa ni wakati wa farasi, farasi akivuta gari lake, hawakuwa na uvumbuzi, hawakuwa wamegundua ya kwamba kutoka hii ardhi unaweza kupata chuma ya kutengeneza gari. Na wakati wa motokaa hawakuwa na uvumbuzi ya kwamba kutoka kwenye hii ardhi unaweza kupata vifaa utengeneze ndege ya kwenda angani. Unaona? Na wakati huo wa ndege hawakujua ya kwamba kutoka kwenye ardhi hiyo hiyo unaweza kupata vifaa uweze kutengeneza chombo cha kwenda anga za juu mahali ndege haiwezi kupita. Nataka uone material zote, hakuna material ilitoka nje ya ardhi, zote zilikuwa zinatolewa ndani ya ardhi. Lakini katika kizazi kimoja wasingeweza kutengeneza chombo cha kwenda kasi kama kizazi ambacho kitafuatia, ingawa material zote, vifaa vyote vinatolewa kutoka ndani ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ni muendeleo, ni majira vile anavyoenda. Unaangalia, unaona kwenye ardhi kulikuwa na vitu zaidi vya kukusaidia kuweza kuimarisha njia ya kusafiri, namna ya usafirishaji wa vitu na njia ya binadamu kusafiri, mpaka ikafika wakati wa mwanaanga. Lakini unaona vifaa vyote hivyo vilikuwa vinatoka kwenye ardhi, lakini hawa watu katika kizazi kimoja hawangejua ya kwamba kikija kizazi kingine kutakuwa na nguvu zaidi na spidi zaidi. Hawakujua hivyo. Lakini vizazi vinavyoendelea wakileta namna mpya ya kusafiri, inaongeza spidi, inaongeza nguvu, hatimaye vyombo, angalia hapa, vyombo hivyo vikaanza kuondoka kwenye ardhi, zikaanza kuelekea angani. Farasi na gari lake na motokaa, hivyo vinatumia ardhi hapa, haviwezi kwenda angani. Lakini ilipofika ndege, na ni sawa na wakati wa Pentekoste, vitu vikaanza kwenda angani kwa sababu nguvu imekuwa nyingi zaidi. Wa Pentekoste ni sawa na aeroplane, nabii anasema zinaambatana. Vikaanza kwenda kule angani. Lakini ndege bado iko na kizuizi, baada ya kwenda angani na kusafirisha watu itarejea hapa. Lakini sasa tukawa na mwanaanga ambaye anaweza kwenda anga za juu, mahali ambapo dunia haiwezi kumshika tena, inaambatana na hiki kizazi. Mahali ambapo inafika mahali unakoma kuwa earthbound, ya kwamba dunia hii haiwezi kukushika tena ama kukuzuilia. Ndio sababu tunasema ni wakati wa kunyakuliwa. Ni wakati ambapo tutaenda na dunia haitakushika, na ule ujumbe utafanya hivyo, si kuja utakuja, ni ule ujumbe tunaamini siku ya leo, ya kwamba tuko na huu ujumbe wa kukufanya wewe si earthbound tena. Na sasa vile walikuwa wanafanya upande wa transportation, katika upande wa usafiri, ndivyo ilivyo kiroho. Amen. Na material zote za usafirishaji ama usafiri zilikuwa zinatoka kwenye ardhi ile ile, lakini watu wa kizazi kimoja hawangetambua kile kitakuja kizazi kingine. Unaona? Luther hakuwahi kuona gari. Yeye alijua tu farasi na gari la kukokotwa na farasi. Hakuwahi kuona motokaa. Unaona? John Wesley hakuwahi kuona ndege. Hakuona jambo kama hilo. Lakini kizazi kilichofuata watu wakatengeneza ndege, na baada ya ndege sasa ni mwanaanga. Unaona? Mwanaanga anaambatana na kizazi chetu. Najua binadamu hajawahi kupata njia ya kusafirisha mwili wa binadamu bila chombo.
Lazima atumie chombo kusafirisha mwili wa binadamu. Na hiyo njia hawezi kupata kwa sababu iko chini ya muhuri wa saba. Mwanadamu hawezi hiyo. Hiyo hawezi kupata, iko chini ya muhuri wa saba, ya kwamba sisi tutasafiri kutoka dunia hii, si kwenda tu hapa angani, tutasafiri kutoka dunia hii na kwenda dunia nyingine bila chombo. Ni mwili wako utageuzwa na utasafiri bila kuwekwa ndani ya chombo chochote. Maana hata hakuna chombo cha kisayansi kinaweza kutoka ng'ambo hii na kwenda ng'ambo ile nyingine. Hayo ndiyo mafanikio tuliyo nayo. Sasa tukija kiroho, angalia kiroho, Luther, Wesley wa Pentekoste na biharusi huyu wa Omega wote wamehubiri jumbe zao kutoka kwa Biblia moja. Nimesema pale akina Petro na wale wengine walikuwa wanavua kutoka kwa lile ziwa, lakini hawakushika samaki mpaka Yesu Kristo akawaambia waende pale kilindi. Labda wangeshika wale samaki wadogo hivi kama omena, lakini kushika samaki wa maana ilibidi waende kwenye kilindi wakati waliagizwa na Yesu Kristo. Unaona? Na nikasema nayo ardhi, mwanadamu ametumia ardhi kuchukua vifaa kutoka ndani ya ardhi kutengeneza vyombo vya usafiri, lakini ardhi ni moja, lakini hatua hizi tunaona ni mbalimbali mpaka vyombo vikapata nguvu sana ya kwenda anga za juu. Saa hizi unaona wanatuma vifaa mpaka kule Mars. Saa hizi kuna International Space Station, watu wanaenda kule juu kilomita 400 kutoka kwenye ardhi na wanaishi huko kwa miezi kadhaa. Na dunia haina uwezo wa kuvuta kile chombo na kurejesha hapa, ni wao wanarudi wakitaka. Unaona jambo hilo? Sasa angalia hapa, tukija kiroho, Luther alikuwa anahubiri kutoka kwa hii Biblia, lakini kile ambacho aliona ni kitu kimoja tu, mwenye haki ataishi kwa imani. Na mpaka unyakuzi ulikuwa ndani, lakini Luther hangeweza kuona. Luther aliona jambo moja tu, anachukua hii Biblia, anaanza kufua samaki tuseme hivyo, lakini aliona kitu kimoja, mwenye haki ataishi kwa imani, na akafurahi sana na akaleta Protestant movement, lakini hakuzidi hapo. Na John Wesley akaja kizazi kilichofuata akachukua Biblia hii. Ameshaona kile ambacho Luther alikuwa ameona tayari, lakini sasa Mungu akamuingiza kilindi zaidi katika neno hilo hilo. Sio Biblia nyingine, ni neno hilo hilo. Wesley akaingia kilindi zaidi, tayari amejitwalia jambo la Luther na tayari wanajua jambo hilo, mwenye haki ataishi kwa imani, si kwa matendo mema ama kujaribu kununua wokovu, ataishi kwa imani. Lakini akaona jambo lingine likafunuliwa, mwenye haki huyo atatakaswa. Hata kuwa mwenye haki na azidi kufanya mambo machafu ama kuishi maisha yasiyofaa, mwenye haki huyo atatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Wesley aliona jambo zaidi ambalo Luther hakuwa ameona, lakini ni katika Biblia hiyo hiyo. Na hiyo ndio sababu huwa tunasema hata ngurumo saba haziko nje ya Biblia. Kila kitu kiko hapa ndani, ni vile ambavyo watu wanazidi kuzama kwenye kilindi kadiri nyakati zinavyoenda. Watu kupitia vizazi wa Kristo wanazidi kuzama kwenye kilindi kadiri wakati unavyoenda. Wesley akapata nini? Utakaso kutoka kwa hii Biblia. Wapentekoste wakaja baada ya kizazi cha Wesley, wakachukua Biblia hii, wakafunuliwa ya kwamba kuna karama za Roho Mtakatifu. Wakafunuliwa kuna karama za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wakati Laodikia ilianza mwaka 1906 na Roho Mtakatifu akamwagwa kule barabara moja inaitwa Azusa kule Los Angeles, watu wakaanza kunena kwa lugha, watu wakaanza kutabiri, watu wakaanza kuwekelea watu mikono na wanaponya. Ilikuwa ni kurejeshwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Jambo hilo siku zote lilikuwa katika Biblia, lakini akina Luther na Wesley hawakuona, lakini Biblia ni ile ile. Wapentekoste wakaona mambo hayo. Na siku ya leo, angalia mahali tumesimama. Mungu ameleta ujumbe, umeleta mambo ya kina sana, na si kwamba haya mambo yalikuwa nje ya Biblia, yalikuwa ndani ya Biblia, lakini binadamu hakuyaona, kwa sababu nabii anasema Mungu anafunua neno katika majira yake, na Mungu huwa analeta mwanga kadiri mwanadamu anavyohitaji mwanga. Siku ya leo mwanga wa Luther hauwezi kutusaidia katika hili giza. Katika haya majira tunahitaji kitu zaidi ya Luther na Wesley na Wapentekoste. Anasema ya kwamba Mungu huwa analeta nuru kadiri mwanadamu anavyohitaji nuru. Mungu analeta ufunuo wa neno kulingana na majira. Siku ya leo tunahitaji imani zaidi kuliko vizazi vyote, na hiyo ndio sababu lazima Mungu atuingize kilindi zaidi kuliko vizazi ambavyo vilitangulia. Hebu tusome nukuu ya ujumbe hapa kutoka Maswali na Majibu mwaka 64. Ningetaka uone vile nabii anavyosema juu ya kwamba material ama vifaa vinatoka kwa Biblia hii hii, lakini kulingana vizazi Mungu anazidi kuingiza waaminio kwenye kilindi. Mambo haya yalikuwepo hata wakati wa Luther, lakini Luther hakuyajua. Unaona? Ni kama vile nabii anasema hivi, kwa mfano, anaongea juu ya TV. TV ikiwa hapa inaweza kunasa vitu ambavyo huwezi kuona vitu hivyo kwa macho. Anasema saizi hapa kuna rangi za nguo za watu zinapitia hapa. Kwa sababu ukisimama hapa ugeuke hivi, kuna waves zinatoka kwa nguo yako, waves. Unaona? Na hizo waves zinatembea kwa dunia nzima. Sasa hapa kuna sauti zinapitia hapa, lakini huwezi kunasa kwa sababu hakuna ile hisi. Ikiwa kwa mfano kuna watu wako katika studio, kwa radio wanaongea, huwezi kusikia radio ikiwa BBC kule London na wewe uko hapa, huwezi kusikia, lakini ukiweka chombo hapa kama radio utaanza kusikia vile wanasema. Unaona? Kwa sababu kuna channel, kuna mfereji uko pale wa kunasa mambo hayo na kuleta katika hisi za mwanadamu. Nabii anasema TV ilikuwa hapa wakati Adam alikuwa hapa. TV ilikuwa hapa wakati Elia alikuwa katika mlima Karmeli, lakini binadamu hakuwa amepata ile channel, ule mfereji wa kuleta kuhanes, yani kushika yale mambo na kuyaleta kwenye hisi za mwanadamu, mwanadamu aweze kuyatambua. Lakini anasema ilikuwa hapa. Kwa hivyo miaka ya baadaye kile mwanadamu amefanya ni kutambua tu kitu ambacho kilikuwako kila wakati. Na hivyo ndivyo tunasema tukiongea juu ya ujumbe wa wakati. Angalia hapa, nabii anasema hivi, and our message is not different. Ujumbe wetu si tofauti. It is the same message you have heard all your life. Ni ujumbe ule ule ambao wewe daima umeusikia katika maisha yako yote. Anasema ujumbe ni ule ule, only something more being revealed to it. Ni vile tu kuna kitu zaidi Mungu amefunua katika huo ujumbe. Na anasema this message is the same message that Luther preached. Anasema ujumbe huu ni ule ambao Luther alihubiri. Same message that John Wesley preached. Ni ujumbe ule ule John Wesley alihubiri. Unaona eh? Ni Biblia ile ile. The same message that the Pentecostals preached. Ni ujumbe ule ule wa Pentecost walihubiri. Only something added to it. Lakini kuna kitu kimeongezwa. Biblia ni ile ile, lakini kuna kitu kimeongezwa. Kilikuwa katika Biblia lakini wakati wao hawakukijua, lakini sasa kimeongezwa. Nabii anasema what it is is the revealing of the seals. Na anasema hilo jambo ni kufunuliwa kwa mihuri. What them reformers left off that has been made known in this day could not be made known then. Kile watengenezaji waliacha na ambacho tumejulishwa siku ya leo, ambacho watengenezaji waliacha na hakingejulikana siku hiyo. Hiyo ni kusema hivi, kilikuwa katika Biblia lakini watengenezaji siku zao hawakujaliwa kuona, japo kilikuwa pale ndani. Lakini sasa Mungu siku ya leo ametujalia tuweze kukiona. Alright? What it is is the revealing of the seals. What them reformers left off that has been made known in this day could not be made known then. Kile watengenezaji hawakuona, waliachilia, sasa tumefanywa kuona siku ambayo tunaishi. Na anasema hivi, the Pentecostal message could not be known in the days of Luther or Wesley. Ujumbe wa Pentecoste usingejulikana wakati wa Luther ama Wesley. It had to wait till the Pentecostal age. Ilibidi ujumbe huo ungoje mpaka kizazi chenyewe cha Wapentekoste. Sikia. But the Pentecostal age, lakini kizazi cha Wapentekoste, na nisema Wapentekoste wa Laodikia hapa, sio mitume, Wapentekoste wa Laodikia. But the Pentecostal age is nothing but a further advanced Lutheran age. Anasema kizazi cha Pentekoste si kingine, lakini ni kizazi cha Walutheri kikiwa kimeendelea zaidi na zaidi.
Just like corn maturing or anything else, so has the church. Kama vile ambavyo ngano inazidi kukomaa, inatoka ubua, inaenda kishada, inaenda kapi, inakuwa punje ya ngano. Lakini ni ngano ile ile, lakini hatua ni mbali mbali. Kwa hivyo Biblia hii ndiyo Luther alihubiri, lakini akaona utakaso peke yake. Wesley akaona kuhesabiwa haki peke yake. John Wesley akahubiri Biblia hii, akaongeza utakaso kwa ule ujumbe wa Luther. Wapentekoste wakaja wakahubiri Biblia hii, lakini juu ya kile Luther alikuwa nacho na juu ya kile Wesley alikuwa nacho, wakaongeza kurejeshwa kwa karama za Roho Mtakatifu. Na siku ya leo tumeshapita hapo, tunakuja kwenye sura na huduma ya Yesu Kristo ndani ya kanisa. Sura, the image of Jesus Christ. Sura na huduma ya Yesu Kristo ndani ya kanisa. Hapo ndipo tumekuja siku ya leo. Nadhani tunaona jambo hilo. Na siku ya leo Mungu amefunua ile mihuri saba. Na chini ya muhuri wa saba tunaweza kuona vifaa ambavyo Luther na Wesley na Wapentekoste hawakuona. Na vifaa hivyo vilikuwako katika Biblia kila wakati, lakini hawakujaliwa kuona mambo hayo wakati walikuwa hapa duniani. Na ndio sababu tunaona hapa nabii anasema ya kwamba Mungu amefunua kile ambacho watengenezaji waliacha siku zao, hawakukiona, hawakujaliwa kuona, maana Mungu hakuwa amekusudia kwamba ufunuo huu ungekuja wakati wao. Kwa hivyo wanasoma Biblia, lakini Mungu ameweka limit, ameweka kipimo kwa kile ambacho wanaweza kuona. Anakuja kizazi kingine anamwambia Wesley, sasa ingia kilindi zaidi. Toka hapa Luther alikuwa, ingia kilindi zaidi, akapata utakaso. Akaja akapata Wapentekoste, Yesu Kristo, kwa sababu ni yeye alikuwa katika nyakati saba za kanisa akitembea katika kile kinara cha taa. Akaja akapata Wapentekoste, akamwambia sasa ingieni kilindi zaidi kuliko mahali ambapo John Wesley alikuwa. Na walipoingia kilindi zaidi wakapata vipawa vya Roho Mtakatifu. Na ndio anakuja siku ya leo anatuambia tumeshapita Upentekoste sasa. Sasa tumekuja wakati wa mwanaanga wa kiroho. Sasa tunakuja wakati wa sura na huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumeshapita Upentekoste wote. Haleluya. Amen and amen. Sikia sasa, kuna vifaa ambavyo Luther, Wesley na Wapentekoste hawakuona, na wakati mihuri saba inafunuliwa tunapata material, vifaa ambavyo Luther na Wesley na Pentekoste hawakuona, japo vifaa hivyo daima vilikuwa katika neno la Mungu. Siku ya leo tunakuja tunapata ya kwamba sisi ni miungu midogo, amateur gods. Tunapata ya kwamba sisi ni miungu midogo, na hiyo Luther na Wesley na Pentecost hawakujua. Hawakujua jambo hilo. Na hiyo ndio sababu wakati unasikia, for example, kwa mfano songs of worship, nyimbo za injili ambazo waaminio huwa wanaimba, na sisi tunaamini katika uvuvio wa kuleta nyimbo za kizazi, si tu historia ya kwamba wewe uko na ufunuo wa neno wa tai, lakini ibada yako ni ya uso wa mwanadamu, unaimba tu nyimbo za watengenezaji. Nyimbo hizo ukiangalia nyingi zinaongea juu ya kuamini. Ukiona zikiongea juu ya kuamini unajua huyo ni Luther. Ukiona zikiongea juu ya damu unajua huyo ni John Wesley. Ukiona zikiongea juu ya roho unajua ni Wapentekoste waliandika, kwa sababu nyimbo hizo ni kutoka vizazi tofauti tofauti, nyimbo zinawekwa pamoja. Lakini huwezi kupata katika hizo nyimbo wakiongea juu ya miungu midogo, huwezi kupata wakiongea juu ya ile pyramid na kimo cha mtu mkamilifu, huwezi kupata wakiongea juu ya mwili wa neno, huwezi kupata wakiongea juu ya imani kamilifu ya kuhamisha mlima. Huwezi kupata mambo hayo katika hizo nyimbo za watengenezaji, kwa sababu ibada na nyimbo huwa zinaambatana na kile kitu watu wanaamini katika majira yao. So your worship should be a reflection of your faith. Kile ambacho unaamini kinapasa kuleta ibada katika kizazi chako. Zile nyimbo unaimba zinapasa kuonesha uko chini ya huduma na uko chini ya neno la aina gani. Hiyo ndio sababu hatuamini tu ati nyimbo za watengenezaji. Na hatusemi ya kwamba ni mbaya, kwa sababu zamani hizo ni Mungu aliwafunulia, lakini tunaamini jambo hili ya kwamba katika kizazi chetu lazima Mungu avuvie waaminio waweze kuchukua kalamu waandike nyimbo za kushuhudia ujumbe wa wakati, a reflection of the message of this age.
Sasa hapa kulikuwa na materials. Luther hakuona, Wesley hakuona, Wapentekoste hawakuona ya kwamba sisi ni amateur gods, ni miungu midogo. Hawakuona mambo hayo, hawakuona uwezo huu wa kuhamisha milima. Unaona, spoken word, hawakuweza kuona uwezo huo, creative power ya kwamba mwanadamu akiungana na Mungu anaweza kuumba, vile nabii alifanya wale kuchakulo, wale msongaleli. Hawakuweza kuona jambo hilo, na jambo hilo daima lilikuwa katika Biblia, kwa sababu Marko 11:23, siku moja Mungu amempata ndugu Branham kule porini na akamwambia andiko hilo ni andiko kama maandiko mengine yote, na hivyo linavyosema ndivyo ilivyo, ya kwamba mwanadamu anaweza kuhamisha mlima. Na asubuhi ya leo umekuwa ukiwinda hujapata hawa nyama, akaambiwa nena neno. Pako mkuu sana ukashuka, akanena neno, wanyama wakatokea. Jambo hilo lilikuwa katika Biblia daima. Luther, Wesley na Pentekoste hawakupata ule ufahamu, kwa sababu hayakuwa ni majira, hawakupata ule ufahamu. Unaona, hiyo ni material ilikuwa kule ndani, ilikuwa ndani ya Biblia, lakini hawakujua jambo hilo. Jambo hili ya kwamba unaweza kugeuza mwili bila kuonja mauti lilikuwa ndani ya maandiko, lakini hawangehubiri jambo hilo kwa sababu jambo hilo lilikuwa limefichwa chini ya muhuri wa saba. Walikuwa wanajua siku moja kuna siku ambayo watakufa na watafufuliwa, lakini hawakujua mambo mengi. Na siku ya leo tunasema ya kwamba siri ya kugeuza mwili, the mystery of immortality, imefunuliwa kwa watu ambao wako hai duniani. Haikufunuliwa watu wengine, imefunuliwa watu ambao wako hai duniani. Siri ya kutoonja mauti, the mystery of immortality, ilikuwa wapi? Ilikuwa ndani ya Biblia. Lakini Mungu amekuja siku ya leo na akasema tuingie kilindi zaidi, vile aliambia akina Petro, tuingie kilindi zaidi tuweze kuona jambo hilo. Na vile ambavyo unazidi kuingia katika kilindi cha neno, ndivyo nguvu yako inazidi kuongezeka, nguvu ya kiroho. Kwa sababu nabii anasema hakuna kitu ambacho kiko na uwezo wa kushinda kama ufunuo wa neno. There is nothing of such prevailing power as the revelation of the word. Anasema hakuna kitu ambacho kiko na uwezo wa kushinda na kumshinda shetani na malango ya kuzimu kama ufunuo wa neno. Na kadiri ufunuo unavyoongezeka, ndivyo nguvu ya kushinda inavyoongezeka. The power to overcome. Kuingia katika kilindi cha neno. Unaona, hebu tusome nukuu ya mwisho ndipo tufunge. Na nitasoma kutoka ujumbe ambao unaitwa Imani Kamilifu. Nabii alikuwa anahubiri ujumbe huu Agosti 8, no, Agosti 25, 1963. Mstari wa 32 ni mfupi sana pale. Ameshaelezea mambo kadhaa hapo. Anaongea juu ya imani kamilifu, kuelezea imani kamilifu ni kitu gani. Sina wakati wa kurudi nyuma hapo. Lakini anasema, na unajua sasa huu ni ufunuo unaendelea kwa sababu mihuri saba imeshafunuliwa kama imeondolewa. Nimewahi kukuambia wakati mwingine, wakati mihuri saba ilifunuliwa mwaka 63, nabii hakukoma kuhubiri. Baada ya kuhubiri siku hizo saba kutoka March 18 mpaka 23 hapo, ama 24, hakukoma kuhubiri, aliendelea kuhubiri jumbe zingine. Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa, imani kamilifu, nafsi kifungoni. Sasa nataka ujue siri hizo ama jumbe hizo ambazo nabii alikuwa anahubiri baada ya ile mihuri saba kufunuliwa. Kile kitabu huwa tunaita Revelation of the Seven Seals. Baada ya hicho kitabu nabii aliendelea kuleta jumbe na jumbe na jumbe mpaka wakati aliondoka duniani. Na nimekuambia wakati uliopita, hebu nikukumbushe, jumbe hizo ambazo nabii alikuwa analeta baada ya mihuri saba kufunuliwa March 1963 zilikuwa zinatoka juu ya mihuri, ndani ya ile mihuri, kwa sababu kifuniko kiliondolewa. Hakuna ujumbe hata mmoja haukutoka ndani ya mihuri. Iwe ni ujumbe wa Melkizedeki unasoma, ama ni watu wa mafuta wakati wa mwisho, ama ni Edeni ya shetani, jumbe hizo zilikuwa zinatoka ndani ya mihuri. Kuna ujumbe ungetoka ndani ya muhuri wa tatu. Wakati anaongea kwa mfano tuseme anaongea juu ya udanganyifu, Edeni ya shetani, na vile Ibilisi alikuja pale kudanganya Hawa. Unaona hapo ni jambo linatoka kutoka muhuri wa kwanza, kwa sababu wakati alileta mihuri saba alisema hana wasaa wa kuleta mihuri kama vile imefunuliwa, ataleta mambo ya juu juu. Na hiyo ndio sababu alipoendelea baadaye na huduma, jumbe zilikuwa zinatoka chini ya ile mihuri kwa sababu kifuniko kimeondolewa. Na hivyo ndivyo anasema hapa sasa. Anasema akiongea hapa juu ya imani kamilifu, Na mnajua imani kamilifu inapatikana chini ya muhuri wa saba. Is under the seventh seal. Unaona? Imani kamilifu ambayo itakuhamisha kutoka ng'ambo hii na kwenda ng'ambo ile. Anasema now, sasa, these are real deep lessons. Haya ni mafundisho ya kilindi sana. Anasema hivyo ndugu Branham. These are real deep lessons. Ni mafundisho ya kilindi sana. Anasema and I'll catch the top of it. Nitashika pale juu. Hiyo ni kuondoa kifuniko. Na si alionekana akiondoa kifuniko pale. Alipatiwa upanga kutoka juu, kakata mlima pale, kafunua jiwe jeupe, ili sasa wewe uweze kuingia kilindi. Hungeingia kilindi kabla ya hiyo. Ni kama akina Petro hawangeweza kuweka nyavu pale mpaka neno lije. Na Yesu Kristo ndiye alikuwa lile neno. Na neno mwenyewe wakati alikuja akafundisha neno. Are we together, brother? Yeye ndiye aliwaambia sasa la kufanya. Aliwaambia la kufanya ili waweze kunasa wale samaki. Unaona? Na nabii amepatiwa upanga, ameondoa kifuniko pale ili tuweze kuona siri ya Mungu, uweze kuzama katika hiyo siri, na hicho si kitu ambacho ungefanya hapo awali mpaka hiyo idhini iweze kuletwa na Mwenyezi Mungu. Anasema these are real deep lessons and I will catch the top of it, na nitashika pale juu, then you, amen, then you the believer, you dig down in it, na wewe uchimbe kule chini. Ikiwa sasa Mungu ameondoa kifuniko, kwa nini usiendelee kuchimba uweze kuona huko na nini kule ndani? Kwa sababu ukikaa hapa juu, hapa juu, hapa juu, hakuna urithi unaweza kupata hapa. Urithi wako ni wakati ambapo unaingia kule ndani. Ndio sababu hata wale samaki wakubwa ambao nabii alisema anajua namna ya kunasa wale, Mungu akamwambia nitakuonesha namna ya kunasa wale katika mvuto wa tatu, hawakuwa wanapatikana hapa ufuoni, walikuwa kule ndani, kule ndani sana kwenye ziwa. Sasa Mungu, nabii anasema yeye anaondoa pale juu, anaondoa kifuniko pale juu, na kisha kufanya hivyo wewe nawe uchimbe mle ndani uweze kuona ni nini ambayo Mungu amekuwekea. Nani anakupatia kibali hicho? Ni neno mwenyewe. Nani aliambia kina Petro mahali watatupa nyavu zao? Ni neno mwenyewe. Nani anafanya hivyo siku ya leo? Ni neno mwenyewe. Ameondoa kifuniko uweze kuzama katika mambo ambayo watengenezaji hawakuona kwa sababu ni yale majira. Lakini haya mambo hayako nje ya Biblia, yanatoka katika Biblia hii hii. Na hiyo ndiyo sababu wakati nabii alikuwa anaanza, alipopata lile ono la malaika saba, alikuwa anasema kuna mihuri ndani ya Biblia na mihuri nje ya Biblia. Lakini baadaye ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Chakula cha Kiroho katika Majira Yake, anasema nilikuwa ninafikiria hivyo mihuri saba ikianza, lakini Mungu alinijulisha baadaye haiwezekani kuwa na mihuri ndani ya Biblia na mingine nje ya Biblia, kwa sababu hiyo itakiuka neno ambalo linasema hivi katika Ufunuo 22 mstari wa 18, usiongeze kwa neno na usipunguze. Akasema yote yalikuwa yameandikwa, yalikuwa mle ndani, hayakuwa yameandikwa kwa wazi, lakini yalikuwa yamefichwa mle ndani. Biblia hii ndiyo Luther alikuwa nayo na John Wesley na Wapentekoste, na ndiyo nabii alikuwa nayo katika mvuto wa kwanza na wa pili. Lakini wakati mvuto wa tatu ulikuja, neno likafunuliwa, tukaona yale yalikuwa ndani, sio kutoka kwa kitabu kingine na sio kutoka nje ya Biblia, ni ndani ya Biblia, ili na sisi tupate kibali cha kuingia kwenye kilindi pale tuweze kupata urithi wetu. Urithi haupatikani hapa juu juu. Tuko pamoja? Urithi haupatikani hapa juu juu, urithi unaingia pale kwenye kilindi. Tutaendelea wiki ijayo na hilo jambo, naona wakati wetu umeisha. Ningetaka tuombe. Ningetaka tuombe. Asanti Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, wewe unajali watoto wako kwa njia zote, na hiyo ndiyo maana umeshuka mwenyewe. Vile maandiko yanasema Bwana atashuka mwenyewe kwa mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Umeshuka mwenyewe kuweza kuleta mkate wa uzima, ili yule ambaye atakula huu mkate asife, lakini aishi milele daima. Asante Baba, ninaomba utusaidie mioyo yetu iweze kufunguka kwa njia kamilifu, kuweza kupokea siri ya Mungu iweze kufichwa ndani ya mioyo yetu. Hii ndiyo hazina yetu Bwana. Hatuna hazina ya kidunia, hatuna mambo ya kidunia hapa tunajivunia, hatuna utajiri ama vyeo Bwana. Tunajivunia huu ufunuo wa Yesu Kristo, na huu ndio utatuhamisha kutoka ng'ambo hii na kwenda ile nyingine. Mungu wetu, mwanasayansi hana uwezo wa kusafirisha mwili wa binadamu nje ya chombo, lakini wewe Bwana umekuja utusafirishe kwa namna hiyo, kwa kuweka imani ya kunyakuliwa ndani ya mioyo yetu.
Asante Baba, tusaidie kila mmoja wetu. Tazama mahitaji yaliyomo, uweze kutembea miongoni mwetu na kutukirimia mahitaji haya kwa jina la Yesu Kristo. Ponya wale ambao ni wagonjwa na wanateseka. Naomba ya kwamba amani iweze kuwa ni fungu la kila mmoja. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.